Subhanahu wa Ta'ala, neema ambazo tumetakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuambia katika Al-Qur'anul Karim, falyanzuril insanu ila ta'amihi, na angalie huyu mwanadamu kuangalia chakula chake. Anna sababna almaa sabba, sini sisi ndio tumeteremsha mvua kutoka mbinguni kwa kuiteremsha. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, baada ya kuiteremsha mvua tukaipasua ardhi kwa kuipasua. Faambatna fiha habban wa inaban wa qadba, tukatoa katika ardhi hii tukatoa mboga na zabibu na nafaka. Wa zaituna wa nakhla, na mizaituni na mitende. Wa hadaika ghulba, na mabustani ambayo kwamba yaliyojaa na kushindamana. Wa fakihatan wa abba, na pia tukatoa matunda. Wa abba, na chakula cha wanyama. Mataan lakum wa lian'amikum. Mwisho Mwenyezi Mungu akasema ya kuwa starehe zote hizo, neema zote hizo za kuteremshiwa mvua na kuletewa chakula, mataan lakum wa lian'amikum, ni starehe kwenu nyinyi wanadamu na kwa wanyama wenu. Kwa hivyo ni wajibu tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote ambazo ametuneemesha.